Wa kwanza kufika katika afisi hizo ni mgombea huru Francis Musembi Munyambu ambaye alikabidhiwa tiketi ya kuwania kiti hicho na afisa wa IEBC Margaret Wamalwa.
I'm now set to move out and collect votes, move out and campaign, and I will be going out to go and collect votes.
Naye mwaniaji wa chama cha DPP Kioko Kitheka amesema ana imani ya kushinda kiti hicho, akiwataka wapinzani wake kufanya kampeni za amani na kukariri ana ndoto kubwa kwa wakazi wa Machakos.
They should not expect any abuses or foul language from my camp. We know what Machakos people need. We know what people of Machakos want. We are not in for abuses and foul language.
Sebastian Nzau Muthama ambaye ni mgombea huru amesema manifesto yake ni kuwakilisha, kuwasilisha miswada bungeni na kuhakikisha pesa zinazotumiwa kwa kaunti zinatumiwa vema.
Niwaelezee manifesto yangu, ile kazi nataka kufanya ya useneta, kazi yenye nanielea kabisa, na niko na uhakika ya kwamba nikiwaeleza wataweza kunipatia kura zao ndio waweze kunichagua kama seneta wa kaunti ya Machakos mnamo tarehe 18 mwezi wa tatu.
Wakati huo huo, mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha Maendeleo Chapchap Mutua Katuku amepokea uungwaji mkono kutoka kwa Dr. Susan Musyoka aliyekuwa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Machakos.
It is time for people of Machakos to choose wisely. Among the candidates, I can say for sure and for certain that Honorable Mutua Katuku is a seasoned politician, he's a great leader, he knows how government works.
Kulingana na kinara wa chama hicho Gavana Dr. Alfred Mutua, hatua hiyo inaashiria umahiri alionao Katuku katika kuhakikisha kwamba atawakilisha kaunti hiyo iliyo mkabala na jiji.
Sisi tunataka kuambia Wakenya kwamba kama chama cha Maendeleo Chapchap tutazunguka Kenya hii yote na tutaomba kura kwa kila nyumba, kila kijiji, kila kanisa, kila mahali.
Katuku, Agnes Kavindu wa Wiper, Joseph Mathuki miongoni mwa wengine watawasilisha stakabadhi zao kwa IEBC hiyo kesho.